Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wamekuja kumkamata Yesu, Petro akamwambia Yesu, mimi nilikwambia wasikuguse. Nazungumza Yesu, imani yetu haitetewi kwa mapanga, kwa matusi, kwa vita. Inatetewa kwa maombi. Amen. Wakati mtumishi mmoja wa kuhani alikuwa anaitwa Marko, akataka kuweka historia kwamba mimi nilikuwa wa kwanza kumkamata Yesu. Petro akasema na mimi kwako ndo naonyesha mfano. Kachukua panga, wa! Nilikuwa nawauliza watu mahali fulani, wangapi mna akili timamu? Unajiona kabisa una akili sawa. Punga mikono wale ambao akili ziko sawa. Kama una mashaka nazo usinyoshe. Si unajua kuna wakati mwingine hata wewe mwenyewe unasema hivi mimi ni mzima kweli? Kama una akili timamu, unafikiri wakati Petro anakata alilenga kukata nini? Sikio, shingo. Kwa sababu akata sikio limsaidie nini? Jamaa alipokwepesha ikaondoka nani? Na sikio. Na mwisho nafikiri alimshitua Yesu, waambie hao. Lakini Petro alishangazwa, Yesu anamwambia imani uliyoiamini ni ngumu, haitetewi kwa mapanga, rudisha upanga. Yesu akaokota sikio akarudishia. Petro akajiuliza, hii ni vita ya namna gani? Tutakuwa tunakata tunaponya, tunakata tunaponya. Ndio maana Petro akaondoka. Halafu waandishi wengine wanasema Petro alimkana Yesu mara tatu. Angeandika Petro asingesema nilimkana. Angesema nilimsaidia, alikataa msaada wangu. Kwa sababu alikata mtu, alimkana Yesu namna gani alikata mtu sikio? Na Yesu akasema rudisha. Petro akasema sawa, mimi hiyo vita nyingine ya kupigwa huku naangalia, hiyo sijawahi. Pambana na hali yako. Lakini point ambayo nasema hapa, wakati Petro anakata mtu sikio, alijua anamtetea Yesu, anatumikia Mungu, atalipwa taji. Ni kitu kigumu sana kuelewa haya nayoyasema. Yaani moyo wako ukipokea uovu na uasi, kuna vitu utafanya alafu utavibariki kwamba viko sawa. Utajiona kama uko sahihi. Utakuwa unatafuta justification kwa watu kwamba eti hapa nilikosea hapa, eti jambo likiwa kama hivi, eti. Wakati roho yako inakushuhudia. Unajua Mungu alichokifanya, ameweka ndani yetu kitu kinaitwa dhamiri. Unaifahamu dhamiri? Waingereza mnasema nini? Conscience. Ile dhamiri ikiwemo ndani yako, ile huwa haisemagi uongo. Ile dhamiri haijawahi kumdanganya mtu. Unanisikia? Dhamiri yako haijawahi kukudanganya. Ndio maana tunapohubiri hapa, Injili inaenda kwenye process hii. Injili inatua kwenye sikio. Sikio likisikia linapeleka kwenye dhamiri. Dhamiri inautafasiria moyo. Ndio maana nikisema kuna watu ni malaya, sikio limesikia, limepeleka kwenye dhamiri. Dhamiri inauambia moyo, anayesemwa hapa ni wewe. Kwa sababu ulizini na fulani, unazini na fulani, unatembea na fulani, unafanya uzinzi na yule dada, sijui wa wapi, mlikutana wapi. Ina dhamiri inautafasiria moyo. Moyo unasema kweli, nakumbuka na guest, nakumbuka na lodge, nakumbuka na hoteli, nakumbuka na ile, nakumbuka na hela nilizompa, nakumbuka kila kitu. Kwa hiyo dhamiri inautafasiria moyo. Ndio maana unasikia watu wanasema dhamiri ilimsuta. Mnaelewa kumsuta mtu? Yaani dhamiri ilimchoma. Paulo anasema na dhamiri zetu zikitushuhudia. Maana yake dhamiri ndio mhubiri wa pili kutoka mhubiri aliyesimama mbele. Na dhamiri inahubiri kuliko mimi ninavyohubiri hapa. Mimi nahubiri kidogo, dhamiri yako inafafanua. Nikisema watu wa namna hii, dhamiri inasema ya, yani kama wewe. Inakupa mifano kama wewe unavyofanya moja, B, kama wewe. Kwa Hiyo yani ndio maana unakuta mtu anachukia mapema, anaamua kuchukia. Kinachofanya chukie mhubiri, dhamiri imemfikishia message, imefafanua. Nilikuwa naambia watu mahali fulani, natoaga huu mfano mara kwa mara. Kuna binti mmoja kwenye state moja, nilikuwa nazungumza wa mabinti wanaoparamia waume za watu. Si unajua kuna mabinti kuolewa hawataki, ila wanapenda waume za watu. Kwa sababu waume za watu ndio ni rahisi wao kutunzwa na hao waume za watu. Kwa sababu binti akitembea na mume wa mtu anaweka mtego, si ana namba yake. Kwa anamwambia nitumie $200. Ah, sina. Huna? Nitamwambia mkeo kwamba mimi ni bebi wako. Ha, utaniharibia. Sema basi tuma. Anawekea mtego. Kwa hiyo nilikuwa nimenyoka na tubinti tunatoparamia waume za watu. Sasa kumbe kuna kabinti kako humo na kenyewe kanaparamia waume za watu. Na siku ile ilikuwa siku ya mwisho kama hii. Pastor alisema jamani, kila mmoja atamwaga mchungaji kwa pesa alionayo, atambariki na nini na nini, akaongea maneno mengi mengi. Sasa yule binti kumbe kabla sijaanza kuhubiri aliweka moyoni, nitambariki Mgogo na $400. Mimi nahubiri kumbe nachana $400. Nahubiri kumbe najiharibia. Amen. Kale kabinti kakachukia, kakasema kwa injili hii simpi. Atakula jeuri yake. Kwa hiyo mchungaji anaelewa watu wanataja $100, $200, dola 100 ngapi? Dola 100, dola 500. Yeye amenuna. Kumbe ana hasira. Dhamiri imemfikishia ujumbe kwamba wewe ndio unayesema mume wa fulani ulitembea naye, mume wa fulani ulipitana. Dhamiri kwa hiyo amechukia kabisa. Lakini moyoni humo humo dhamiri hiyo hiyo inamwambia lakini alichosema ni uongo. Dhamiri inamwambia hata ukimnyima hiyo unafikiri ndio Tanzania hatarudi? Unafikiri ukimnyima hiyo ndio Mgogo ataacha kuhubiri? Dhamiri kaanza kumhukumu tena. Mwisho ni tumemaliza, tunataka kufunga ibada. Akanyosha kidole, akasema pastor, samahani, naomba maiki. Wakampa, akasema nilikuwa nimepanga kwamba nitampa, lakini nilitaka kuahirisha. Mahubiri yake yamenigusa sana, nikataka kuahirisha, lakini nimeona tu ngoja nimpe tu. Kwa hiyo mimi nampa 400. Kwa kanisa nikashangilia, lakini kidogo nizikose. Kwa nini nilitaka kuzikosa? Kwa sababu ya dhamiri yake ilimfikishia. Unafikiri kuna watu hapa, pastor, nitaondoka hawatanipa hata shilingi, hata dola moja. Sio kwa sababu hawana, mahubiri yangu yamechana hizo dola. Na mimi ni kati ya wahubiri ambao sijagi huku kutafuta dola, na kujaga kunyosha mioyo ya watu. Ndio maana nawaambiaga wale wanaonialika, nipeni tiketi ya kwenda na kurudi ili niwe huru, kusudi nikikanyaga niwe nitafute namna ya kufika airport. Lakini siwezi kujibembeleza eti niache kuhubiri ukweli kwa sababu kuna watu wataninyima dola, kwa sababu na uzuri wake wengine hata kunipa hamjapanga kunipa. Sasa nikuhurumie nini? Si bora nikuchane tu. Si bora nikuchane nikwambie ukweli. Amen. Dhamiri ni mhubiri mzuri. Ni mhubiri mzuri kuliko mhubiri mwenyewe. Ndio maana unatuonea sisi. Mhubiri anayekuhubiria sio mimi. Mimi nafikisha sauti kwenye sikio, sikio linateremsha kwenye dhamiri. Dhamiri inaanza kufafanua. Mwangalie jirani yako, muulize, utambariki au ndio wewe ameshachana? Na wasikia wengine huko wanasema amechana tayari.
Haleluya! Dhamiri. Dhamiri haijawahi kukwambia uongo hata siku moja. Hata hapo ulipokaa dhamiri yako inakutafasiria. Tukisema waliookoka wanyoshe mikono, ukinyosha dhamiri yako inasema he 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 he. We hujaelewa au wewe ni mpagani mstaarabu. Si unajua kuna wapagani wa aina mbili. Kuna wapagani wastaarabu na wapagani wa shamba. Wapagani wa shamba hawaji kanisani, wako huko wanajirewea, wanajifanya. Lakini wapagani wastaarabu wanajirewea, wanajifanya mambo yao, lakini kanisani wapo. Wanaimba na nyimbo, wanaomba na maombi, wanakanyaga na mkanyaga shetani. Shetani anasema, we usinikanyage sana, jioni tutaonana. Usinikanyage sana, wewe ni mteja wangu. Amen. Kwa sababu ni mpagani mstaarabu, kanisani yupo, lakini kule nje ai. Mwe kusikia wapagani wanasema kama huyu ataenda mbinguni na mimi nitakuwepo. Kuna wakati wapagani wanasema kama huyu ataenda mbinguni na mimi nitakuwepo, kwa sababu tabia zake zote tuko wote. Amen. Kwa hiyo huyu mtu ambaye amebariki matatizo yake, kusaidiwa ni ngumu. Ndio maana kuna watu wengine mpaka yeye mwenyewe hata ukimweleza madhaifu yake na mapungufu, sasa mimi hili sio mbaya, anatafuta vifungu vya Biblia, vifungu, atafuta kichaka cha kujifichia. Hata Paulo alisema, Biblia inasema. Unajua Biblia hii ukiamua kupotea itapotea na wewe. Ndio shida ya hii Biblia. Ukiamua kuwa ni jitu fulani la hovyo, Biblia itakusaidia tu kuwa wa hovyo zaidi. Kwa sababu kuna misitari una uwezo kwa ufafanua unavyotaka. Ukipeleka kushoto unakubali, ukipeleka kulia unakubali, ukipeleka huku unakubali. Ni wewe mwenyewe na tafasiri za kichwa chako. Lakini wakati mwingine usiangalie Biblia kama inakusumbua, itazame dhamiri yako. Kwa sababu dhamiri yako inasema ukweli hata kuliko mistari ya Biblia. Unanisikia ninachokisema? Yaani dhamiri yako inaweza kukwambia mstari uliousoma inawezekana hujauelewa, lakini jambo unalofanya sio sawa. Amen. Si ndio maana amesema Roho hushuhudia pamoja na dhamiri zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu au sio wana wa Mungu. Ndio. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume anasema Petro na nani walipohubiri Injili, wale watu wakachomwa mioyo yao. Unafikiri kilichokuwa kinawachoma ni kitu gani? Dhamiri. Dhamiri zao zilikuwa zikiwashuhudia. Dhamiri haijawahi kusema uongo. Waulize wamama ambao wana tutoto ambato sio twa mume wake. Dhamiri namwambia tu. Anapokarusha dhamiri nasema, lakini hapa sio kwao. Hapa. Unajaribu kumlazimisha baba, huyu mtoto umefanana naye. Dhamiri nasema ushindwe na ulegee. Kafanana naye wapi? Huyu baba yake yuko Kentucky. Huyu baba yake yuko kule Louisville. Huyu baba yake yuko California, yuko Arizona baba yake huyu. Yuko kule Colorado baba yake. Unajaribu kusema umefanana baba, nakaangalia katoto kwenye kioo na sasa hivi tumefanania wapi? Dhamiri namwambia mama, na ndio dhambi zinazowatesa wanawake. Kutubu ni ngumu. Unajua kuna dhambi za kutubia chumbani tu. Hebu niambie wa mama, dhambi kama hiyo utamwambia mumeo? Uimbe wimbo wa Bahati Bukuku, mimi nataka kutengeneza na Bwana. Utaimba huo wimbo kwamba mume wangu nataka kutengeneza nini? Katika watoto hao watano, wakwako wawili, hao wengine watatu wana baba zao. Unaweza? Wamama mlioko hapa mnaweza? Kwa sababu ili kuweza Mpaka ujipange. Kwa sababu gani? Wanaume ni majitu, tuna wivu mno. Mwanaume hata kama ni malaya, lakini anataka mke wake asiguswe na mtu. Tuna wivu mno. Dhamiri. Dhamiri inawaambia mpaka wanaume mlioko hapa, watoto wako wote dhamiri imewahesabu. Wewe unamwambia mke wako tuna watoto watano, dhamiri inasema si umwambie na wale wengine watatu. Kwa sababu na watoto watatu, mwingine yuko wapi, mwingine yuko wapi, unawalea kisirisiri, na wengine uliwaacha Afrika. Ndio pona pona yako. Ungekuja nao hapa Marekani wangesema saidia ile charity nini? Kuna wababa wana child support za kisiri, mke hajui, kumbe kule kapigwa hiyo child support. Anatumika tuhela tunaenda huko, anatumika. Mama namuuliza, hivi hela zetu, oh, unajua tunafungua miradi ya Afrika, unajua ninajenga, unajua ninajenga Afrika. Anajua una mpango wa kwenda huko, kwa hiyo anakudanganya danganya. Tunafanya hii, kumbe nyumba anayojenga kuna katoto kako California. Mama yake anasema tu tuma. Tuma. Na serikali ilivyogundua mwanaume ni majeuri, system inafanya kazi. Ukipata hela wanakata ukoko chip. Chwa. Unabaki kujikuna tu. Eish, wamechukua. Unataka kufanya namna gani? Pa, wamechukua, wameweka, wa. Hela zimeenda. Mwisho unajikuta kabenki kako akana chochote. Afrika kule ndo watu wanawaonea. Mtu anazaa naye anapiga piga chenga, wanampeleka sijui kwenye ustawi wa jamii, anapeleka naonga hela kule, wanapiga piga chenga, mama analemewa na watoto. Lakini sio Marekani. Marekani wameinyosha ni mwanaume mizinzi.
Amena.
Ukitandika mtu mimba, yule mama anasema asante, nimepata capital. Pata capital.
Amena.
Wanaume mko hapa, unakatwa kwa watoto wangapi? Hey. Ni hatari.
Barikiwe Baba.
Ndio maana kuna mtu alisema, mchungaji, punguza ukali wa maneno, unakemea sana maraya na wazinzi. Jamani, ni kwa manufaa ya familia zenu. Hizi kazi mnazozifanya haziwategemei nyie wenyewe. Na wote mnajua, ukija Marekani ukoo wako wote unaamini umetengeneza kamungu kadogo kanakoishi Marekani. Wakishindwa chochote, hey, tumekwama. Wakifiwa, hey, blanketi. Hey, school fees, hey, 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 hey. Kwa sababu wewe ni kamungu kao. Kwa hiyo ukisema sasa hawa wanafikiri mimi ndio benki yao, sio wanafikiri, wewe ndiye. Wewe ndiye benki yao. Kama hutaki usumbufu, kata tiketi, rudi Afrika, tukakate wote mikaa, hatutakusumbua. Ukikaa huku Marekani tutakusumbua. Na bahati mbaya watu walio Afrika hawajui mateso mnayopata. Mimi ndio naye wateteaga nikisimama kuwaambia watu walio Afrika, muwajue watu walio Marekani. Haya maisha mengi mnayowaona nayo wana pretend. Ni waigizaji wanacheza bongo movie. Hawa.
Amena.
Nawaambiaga walioko Marekani, msiwaone wamepiga picha kwenye magari. Hayo magari wanadaiwa. Wamekopa, wanalipa kila mwezi. Msiwaone wamepiga majumba picha kwenye majumba makubwa. Hayo majumba wanadaiwa, wanatumika mpaka visigino vinapata ganzi, apate pesa kulipa hilo jumba alilopiga. Mnamdanganya nani? Ndio maana kule wanaomba omba wanafikiri mna hela. Wakati mwingine waambieni ukweli. Hii nyumba mnayoiona anadaiwa, Hii gari inadaiwa, watoto kule nadaiwa, sijui kila kitu inadaiwa. Yaani hapa nina madeni kutoka kisigino mpaka utosi, natembea madeni, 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 madeni. Waambie nikiwatumia $50 mkatoe na sadaka, kwa sababu naitoa huku machozi yananitoka. Nikiwatumia $200 nimeweka msiba huku, kwamba 200 200, nenda salama, tutakutana Mungu akipenda. Wao wanafikiri yani mpaka anasema yani Marekani ananitumia 200 200. Ungejua mtu huyo 200 amekomaa. Amen. Na wengine hapa ni wageni, bado hamjamaliza miaka 6 7. Mko mnapambana, muyaweke maisha sawa. Lakini message asubuhi mpaka jioni unapokea kutoka Afrika. Fikiria, mimi nimekuja kuhubiri. Wanajua kabisa kwamba mimi nimekuja kuhubiri. Na hubiri naenda, sijaja kufanya kazi. Bado mimi mwenyewe napokea message. Uko Marekani, uniletee iPhone, uniletee keyboard, uniletee computer, uniletee kamera, uniletee sijui kitu gani, uniletee hiki. Maombi kwenye simu yangu humu. Paka mmoja alisema ukikapata kagari kabovu bovu. Sijui walifikiri nitabeba kwenye begi au kwenye, wanasema na kenyewe uje nako, sijui nini. Hebu niambie, mimi mwenyewe sina iPhone hiyo wanayoisema. Mimi mwenyewe sina hii iPad wanayoisema, sina. Yaani wananiomba vitu ambavyo na mimi mwenyewe sina. Lakini kwa nini? Kwa sababu niko Marekani. Wanasema huko tunasikia wanatupaga utaokota. Mimi niende kwenye majarara, kwenye madasibini kutafuta vitu vya kuokota. Sasa kama mimi mgeni naombwa, wewe unaeka hapa. Ndio maana kuna watu mpaka wanakutamkia laana. Hutafanikiwa, utalaaniwa. Waambie halaaniwi mtu, kwa sababu sikuja kwa nauli yako, sidaiwi na wewe, mimi nimeletwa kwa neema ya Mungu. Hayo malaana mnayoyasema yatawarudia wenyewe. Halaaniwi mtu hapa. Wanakuombea laana, ulikuja na figo zao, ulikuja na maini zao, ulikuja na mioyo yao. We mwenyewe hapo unapambana na pressure na marenti na manini na maschool fees ya watoto. Alafu mtu anakutamkia laana, inamrudia kwa jina la Yesu. Amen. Mnafikiri kuna watu hawaendeagi kwa waganga? Wanaenda ili wewe uharibikiwe. Ndio maana kuna wakati unatembea unakuta kama kichwa, kumbe kuna skadi ilitaka kupita. Kuna wakati unaamuka sijui moyo unajiuliza kitu gani my pressure, kumbe sio pressure, skadi zinatumwa. Ndio maana tukiwaambia muwe waombaji, msifikiri tunawatania. Maadui ni wengi, sio shetani peke yake. Hata wale mlioacha Afrika wanaonea wivu.
Hey, amena.
Kama wanatuonea wivu sisi tunaokuja kuhubiri, sembuse wewe unaishi. Mgogo, unahubiri wapi Marekani? Ai. Hivi wanamwalikaje Mgogo? Ana mahubiri gani? Wanatuacha sisi ambao tuna uwezo, wanamchukua Mgogo. Nawaambia mnyamaze, hivi vitu vina neema yake. Mungu anamfungulia milango kila anayetaka. Ndio maana mnaona mlipokuwa makambini wengine hapa, kuna watu walikuwa na sifa za kuja huku kuliko wewe. Walikusaidia hata namna ya kuandika, wao wakabaki, wewe ukaja. Huyo ndio Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia ninachokisema? Na muda wetu nao unakimbia. Lakini leo si Jumapili, mnaenda kutumika usiku. Labda kama una mchawi usiku narukaga. Sio tukakuchelewesha kwenda kupanda ungo wako. Lakini kama unaenda kupumzika, si hata ikifika saa 1 nao utarudi nyumbani tu.
Kwanza watu wenyewe nyie hamna hata haraka. Jana nimemaliza, mko hapa tu. Nikasema si bora ningeendelea tu. Mimi nifikiri mna haraka ya kwenda nyumbani. Mko hapa tu, mnakula, mnakaa, mnapiga story nje, mnapiga selfie. Hai. Haleluya. Wangapi wanampenda Mgogo hivyo hivyo? Unanipenda pamoja na mahubiri haya? Yanakusaidia? Kwa hiyo Paulo huyu nilikuwa namuelezea tu kidogo Paulo kwamba pamoja na mambo mabaya aliyoyafanya, lakini Mungu alimwangalia kwenye jicho la tatu. Unajua wakati mwingine kuna watu tumewafuta kwenye maisha yetu ni kwa sababu tunawaangalia kwenye macho mawili tu. Unapaswa Mungu akupe jicho la ngapi? La tatu, kumuona mtu tofauti. Hebu niambie, kama Mungu angemchukia Paulo akammaliza, tungepata mhubiri kama Paulo? Lakini Mungu alimwangalia akasema huyu na usumbufu wake atakuja kuwa mhubiri mzuri. Huyu na usumbufu wake atakuja kuwa mwalimu mzuri. Ndio maana nawaambiaga wengine mmeolewa na wanaume wasumbufu. Usifikiri atakusumbua mpaka kufa. Huyo mwanaume anayekusumbua siku zijazo ndio mzee wa kanisa. Siku zijazo ndio mchungaji. Siku zijazo ndio mhubiri. Siku zijazo ndio mwimbaji maarufu. Siku zijazo. Leo unamuona kama msumbufu, malaya, mlevi, lakini ipo siku Mungu atamkarabati. Wewe endelea kumuombea, usimkatie tamaa. Mungu anayebadilisha watu atambadilisha. Usikate tamaa. Mwangalie kwenye jicho la tatu. Siku zingine akilewa useme mzee wa kanisa amerudi. Mtamkie neema. Siku zingine akifanya vitu vibaya useme mwimbaji wa praise. Yaani kuna wakati akisumbua, akifanya vitu vya mpaka leo useme mwana maombi wa kuomba na kufunga ajae. Yaani mtamkie mema. Usimtamkie mabaya. Kuna watu mnatamkia mabaya mpaka watoto wenu. Unamwambia mtoto wako amekosea kidogo. Hey, wewe utafia polisi. Wewe utafia jela. Hapana. Sometime unamwambia doctor, simama. Ukikosea moja mbili tatu hautafikia udokta. Unasikia dokta wangu? Wakati huo ndo kanasoma darasa la kwanza. Kako standard. Wakati huo bado katamkie mema. Mwambie wewe mwanasheria wewe, njoo hapa. Kwani unafanya hivi? Eh? Siku moja utakuja kuwa mwanasheria wewe. Utakuwa lawyer. Siku nyingine mtamke, mwambie governor, umefanya nini hapa governor? Sasa wewe kila siku tu nikutamkia mabaya, mbwa wewe, sijui mbuzi wewe, sijui ng'ombe wewe, sijui utafia jela, sijui utafia, utapigwa na marisasi, umekuwa nabii wa kusimu kutabiria maovu ya watoto wako.
Huruma.
Lakini kwa taarifa yako, ako katoto kasumbufu ndiko katakakoshika familia yako. Unanisikia? Mpaka ninavyoongea hivi nasema mchungaji humjui. Angemjua Isaya huyu, angemjua Yeremia huyu, angemjua Baraka, angemjua fulani. Wewe ndio humjui katika ulimwengu wa roho. Atakuwa nani? Amen. Fanya upelelezi. Tutoto tusumbufu twingi ndio ambacho leo hii ni marais wa nchi, mawaziri wakubwa. Umewahi kuuliza historia ya Trump? Kuwa yake ilikuwa shida, lakini ndio alikuja kuwa rais wa Marekani. Amen. Umewahi kufuatia maisha ya Obama? Kalikuwa kama mtu fulani hivi, lakini ndio baadaye akaja kuwa nani? Rais wa nchi. Amen. Wale ambao mmefuatilia historia za marais wa Afrika, ukifuatilia kila rais alikotokea, huwezi kuamini alipofika sasa kwamba ni yeye. Wakikuonyesha picha zake za zamani utasema hey, tusikate tamaa haraka. Amen. Kuna wakati mimi na mke wangu tukiangalia picha zetu, maana sisi tumezaliwa kijijini milimani, hata magari hayafiki. Yaani unanunua baiskeli unaiacha mbali.